Poleni sana sana na msiba huu mkubwa ambao umetupata, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapa pole sana viongozi wetu hapa, baba mchungaji na uongozi wote wa kanisa. Nashukuru sana wananchi wote, ndugu wote mliojitokeza hapa kuja kuifariji familia hii. Sote tunafahamu kazi ya kufariji ni kazi ya Mungu, lakini sisi wanadamu na sisi tunashiriki kutoa hiyo faraja kwa kuja kwenye msiba huu. Machungu yale walionayo ndugu zetu, hasa mama, yanapungua yakikuona wewe ukiwa sehemu ya msiba huu, kwa sababu kila mmoja wetu Mungu amemuumba kwa sura tofauti, muonekano tofauti. Kwa hivyo akikuona wewe umepita, anawaza jambo lingine, anasahau taabu inayompata.
Lakini na mimi nichukue nafasi hii kutoa pole zangu za dhati kabisa kwa msiba huu mkubwa ambao umeipata familia ya kuondokewa na watoto wawili, Neema na Briggete. Ni msiba ambao katika namna ya kibinadamu unatuachia maswali mengi sana. Kwa nini watoto hawa wawili wa mama mmoja waondoke kwa wakati mmoja na katika mazingira kama haya? Mama ameachana nao asubuhi, wanaenda kwa ajili ya kuhangaika kutafuta riziki, wanafika huko hawarudi tena. Ni jambo linaloumiza na kusikitisha sana. Serikali ipo pamoja nanyi, na kwa kweli ni jambo linaloumiza, lakini hatuna namna na hatuna budi wote kupitia safari hii.
Briggete amefariki akiwa mdogo sana, mtoto wa 2005. Katika hali ya kawaida wazazi na jamii tunakuwa na matarajio makubwa, lakini imeshatokea, ni mapenzi ya Mungu, na wajibu wetu sisi kama jamii ni kuendelea kuiombea familia, ndugu, jamaa na marafiki wote wa Briggete ili wapate nguvu ya kukabiliana na hiki kipindi ambacho wanakipitia. Lakini niiombe familia ipokee jambo hili kama ni matokeo ambayo Mwenyezi Mungu ameyataka na Mungu ana kusudi lake.
Imekuwa ni misiba ambayo imetushtua sana. Ni vitu ambavyo pengine hatukuvizoea kwamba familia moja inapoteza watoto wawili, na hivyo kiukweli tu kama Wanatunduma tumesikitika sana. Hasa nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameweza kulihendo jambo hili ambalo kwa nchi limekuwa ni la ghafla, lakini kama familia wameweza kupatiwa misaada ya kuhakikisha wanafikisha miili ya wapendwa wao majumbani kwao. Hili ni jambo ambalo tunatakiwa kuipongeza serikali na kuishukuru serikali kwa jambo ambalo limefanya.
Mtazamaji, hii ni nafasi yako pekee ya kutuma maoni yako kwa swali lolote la kipima joto kupitia mitandao ya jamii ya ITV ya Facebook, Thread, Instagram na X. Na maoni haya kama utakavyokuwa umeyatuma yatarushwa kupitia kipindi maalum cha maoni ya kipima joto kila siku ya Jumanne na Ijumaa saa 12 na dakika 15 jioni.